Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Ali Gugu, ni naibu katibu mkuu nayesimamia masuala ya uwekezaji katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na sasa hivi na kaimu nafasi ya katibu mkuu wa wizara hiyo. Leo hii tuko hapa katika tukio la kushiriki kongamano la pili la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na nchi ya Uingereza. Mwaka jana mwezi Novemba kwenye tarehe 16, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata fursa ya kuzindua kongamano la kwanza baina ya nchi zetu mbili. Sisi Tanzania na Uingereza ni nchi marafiki. Marafiki na urafiki wetu ni wa kitambo, ni wa muda mrefu, ni urafiki wa asili. Waingereza wamekuwa ni nchi mojawapo katika wawekezaji wakubwa wanaofanya biashara na kuwekeza nchini kwetu. Mara nyingine wamekuwa wa kwanza na mara nyingine wamekuwa wa pili. Kwa hiyo kwa kubaini fursa mbalimbali ambazo tuko nazo sisi hapa nchini, lakini na wafanyabiashara wetu huku nchini wameziona fursa kadhaa kwa upande wa Uingereza, hususan kwenye masuala ya biashara, na tumekuwa tukiuza sana upande ule. Sasa ili kuimarisha mahusiano yetu ya kibiashara na kiuwekezaji, nchi zetu mbili ziliona ipo haja ya kuanzisha kongamano hili. Na kongamano hili kimsingi linawaleta pamoja wafanyabiashara na wawekezaji ili kuweza kujadili fursa, lakini pia masuala ya kisera na changamoto mbalimbali ambazo pengine wanakutana nazo, na kutushauri hususan sisi kwa upande wa serikali ni namna gani tunavyoweza kuboresha sera zetu, sheria na taratibu zetu ili kuwezesha kuvutia wawekezaji na wafanyabiashara zaidi hususan kutoka nchini Uingereza. Kama ilivyoelezwa, mwaka jana tulikuwa tuna makampuni yasiyopungua 13 ambayo yaliweza kushiriki moja kwa moja kwenye mkutano, lakini mkutano uliopita pia ulitoa fursa ya washiriki kushiriki kupitia njia ya mtandao. Leo hii katika mkutano huu tunao wageni kutoka Uingereza wasiopungua 30, wakiwemo makampuni na viongozi wa makampuni, lakini taasisi za umma upande wa Uingereza. Na sisi kwa vile tuko nyumbani, makampuni yetu na washiriki kutoka Tanzania ni wengi zaidi ya wenzetu. Ukubwa wa mkutano huu au namna ambavyo tumejipanga, tutakuwa tuna aina mbili za majadiliano. Majadiliano ambayo yatahusisha taasisi za umma kwa taasisi za umma kwa upande wa Tanzania na Uingereza, lakini pia tutakuwa tuna majadiliano kati ya wafanyabiashara na wawekezaji wa upande wa Tanzania na upande wa Uingereza. Na baadaye tutakuwa tuna mjadala wa pamoja wa kuweza kukubaliana masuala ya msingi ambayo yamejitokeza na kuweka mikakati ambayo sasa tutaifuatilia utekelezaji wake, tukitarajia kuwa kongamano la mwakani tutatoa taarifa na kutoa mrejesho wa nini ambacho kimefanyika. Kwa muktadha huo, leo hii tutapata fursa ya kusikia nini ambacho kimeweza kufanyika toka kwenye kongamano la kwanza. Kwa faida tu ya wasikilizaji na Watanzania wenzetu ni kwamba tayari makampuni kadhaa ya Uingereza yaliweza kufika nchini. Sisi kama wizara kwa kushirikiana na taasisi nyingine za umma tuliweza kuwakutanisha na sekta mbalimbali kwenye sekta ya madini, sekta ya utalii na nyinginezo, Tanzania bara na Zanzibar. Na upande wa Zanzibar kwa kiasi kikubwa wenzetu hao waliweza kukutana mpaka na Mheshimiwa Rais kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hii ni kuonyesha tu dhamira ya sisi kwamba tuna dhamira ya dhati na nia ya kuweza kuendelea kushirikiana na wenzetu kwa upande wa Uingereza. Lakini kwa kupitia fursa hii tutatoa taarifa ya utekelezaji wa maboresho tunayoyafanya katika masuala ya biashara na mazingira kupitia swala letu lile la au mpango wetu wa Blueprint. Na sasa hivi tunauita mkumbi, yani ule mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Na hiyo itawapa hamasa wao kuona kwamba Tanzania tuko tayari sasa kuweza kuwakaribisha na kufanya nao biashara nchini. Lakini mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari, katika bunge, kikao cha bunge kilichoisha, Tanzania imeandaa au imekuja na sheria mpya ya uwekezaji nchini ambayo inasubiri tu ridhaa ya mamlaka ya juu kitaifa. Sheria ile inatoa fursa zaidi na vivutio zaidi kwa wawekezaji ikiwemo wa Uingereza kuja kuwekeza nchini. Kwa hiyo labda niishie hapo kwa muktadha huo. Hilo ndio kongamano ambalo tuko nalo kwa siku hii ya leo. Asante.
Tanzania Business Forum in Dar es Salaam. We held a forum last year. It was incredibly successful, led to lots of business activity and follow-on cooperation between the two governments.
So we decided we would do another one this year to attempt to repeat that success. And I'm delighted to be joined here on the panel, and in fact joined at the event itself, by the Prime Minister's Trade Envoy to Tanzania, Lord Walney, who's sitting to my left. So welcome, Lord Walney. Just a brief, very brief few words from me about what this event is all about, and then I will hand over to the Permanent Secretary to perhaps summarize this in Swahili, because Mheshimiwa, your Swahili is so much better than mine, and also to add your own comment, and then we will have some questions from you. So this is an event where we bring British businesses together with Tanzanian counterparts, and where we also bring the relevant government representatives and officials dealing with international trade and investment. We bring them to meet and engage with their Tanzanian counterparts here. And that is government officials from both the mainland and the union government, and also the government of Zanzibar. So it is fully inclusive, and it's about business, but it's also about government officials meeting also to try to, all with one major goal, which is to try to create the best possible prospects and conditions here in Tanzania for UK and Tanzanian businesses to invest, to boost economic growth, and to unlock new opportunities for developing both business opportunities, but also job creation, and how to enabling businesses to take the best possible advantage of the excellent solutions that are available from British businesses and the very excellent financing options and framework that is available from the UK. We, on the British government side, and I know many businesses, British businesses agree with this, think there are huge opportunities here in Tanzania, that Tanzania is now at a key moment where it can, depending on what happens over the next year or two, it has the potential to really take off as an economic growth center in this part of Africa. And we want to support that. And we want to listen to the government and to the businesses here to understand what UK businesses and what the UK government can do to make that growth, economic growth, maximize the impact of that and the benefits that can flow from that to Tanzanian communities. So we've got 30 or so representatives from the UK businesses here, along with a whole number of senior officials from the UK, and as I said before, the Prime Minister's trade envoy to Tanzania, Lord Walney. So we're very excited about it. We hope you'll be excited about it. I'm going to pause there because I think the important thing is for us to give you a chance to ask your questions, but I'm just going to hand over now to Permanent Secretary to summarize the gist of that, but to add your own.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.